Reverend Paul Kasim Sifuma na kanisa la Emmanuel KAG Sikata sasa tuna furaha kuwaleteeni mahubiri yetu kupitia YouTube channel. Sakura mtandaoni jina Rev Paul Kasim Sifuma upate fursa ya kujua upambanuzi wa mada mbalimbali kuhusu neno la Kristo. Kanisa la Emmanuel KAG tunakukaribisheni katika ibada zetu za kila Jumapili. Tupo viungani pa mji wa Bungoma, eneo la Sikata, katika makutano ya Lusaka Road. Emmanuel KAG Sikata na Reverend Paul Kasim Sifuma, twayaweza yote katika Kristo atutiaye nguvu.
Akisema ndio, nani aseme hapana? Akibariki, nani aweza kupinga?
We bless your holy name. Tunakupenda, tunakuinua. Bless every listener in the name of Jesus Christ. We honor you, Abba Father. We bless you, King of Glory. You are a wonderful Lord. You are a holy O God. There is none like you. We honor you and we love you because you're going to be with us. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. So may God bless you. Be ready to receive from the Lord as we continue with the message about Christian suffering, understanding trouble in a Christian perspective. Understanding trouble in a Christian perspective. Kuelewa dhiki katika mtazamo wa Kikristo. And if you will not understand challenges in a Christian perspective, your actions and your reactions to the challenges will be totally different. Your perspective will be totally different. Now we had gone a step further and we were looking at weapons of Christian living. Weapons that will help a Christian to fight, to be strong. Unahitaji uwe nazo ili siku ya taabu itakapofika, miezi ya taabu, miaka ya taabu itakapofika, Mungu atakupa nguvu, Mungu atakusimamisha, utakuwa na nguvu. Aha, tulikuwa tumesoma mistari kadha wa kadha. Tulikuwa tumesoma Mhubiri 9 mstari wa 12, Mhubiri 9 mstari wa 12, ambayo inasema ya kwamba kwa ufupi ni kwamba nyakati za uovu huwazukia wanadamu ghafla. They come unto us suddenly without notice. Now it is like a snare. It is like the bird's snare. It is like an evil net that catches fish. Praise the name of the Lord. Only praise when trouble sets in. Don't be a Christian who is a one season Christian who will only seek God when things are not okay. Be an all season Christian. When trouble comes, you will be able to overcome. Proverbs 24 verse 10, the Bible says, if you faint in the day of adversity, thy strength is small. Wakati wa shida ukizimia, inamaanisha wewe una nguvu kidogo. Lakini mtu wa Mungu anastahili awe na nguvu nyingi. You need to be strong. You need to be strong enough. In the day of trouble, you will overcome. Praise the name of the Lord. Na kisha tulikuwa tumesoma Waefeso 6 mstari wa 10, tulikuwa tumeteremka sana na tukaangalia baadhi ya silaha. Tukaangalia silaha ya kwanza. Silaha ya kwanza ni kujifunga mshipi. Aha, kujifunga mshipi, belt of truth, mshipi wa ukweli. Yaani ukweli huwe ni mshipi, Unaoshika mavazi yako, unaoshika heshima yako. Hii inamaanisha kwamba mtu asipovaa nguo ambayo haimshiki vizuri na akose kuvaa mshipi, huwa nguo inaweza kuanguka na aibu inapatikana. Kwa hivyo mshipi inaashiria kwamba heshima nyingi kwa mwanadamu zinakujia upande wa waist. The issues of the waist. Mistari ya 13, 14. Pia Biblia inatuambia kuhusu dirii ya haki kifuani. Funga haki, yani kwenye kifua, yani mambo yenye unaamua. Maamuzi mengi yanatokana na moyo. Moyo unashika eneo la kifua na sehemu ya juu ya tumbo ya mwanadamu. Aha. Na Kristo alisema ya kwamba yule ambaye anamwamini kutoka ndani ya tumbo yake kutakuwa na chemchemi ya uzima. He was talking about the heart. He was talking about the Holy Spirit. He was talking about transformation by the Lord. Let your thoughts be weighed by the Lord and be found to be righteous, be found to be right, be found to be godly, be found to be according to the word of God. Praise the name of the Lord. Na mtu yeyote ambaye anafanya maamuzi ambaye ni mabaya atateleza na anguka kwa dhambi, na ukianguka kwa dhambi, shetani ana mashtaka mbele ya Mungu. Shetani ana mashtaka. Wakati unasimama unataka kuimba, anasema kumbuka jana, kumbuka jana, wewe ndiye uliiba kuku ya wenyewe. Nyimbo zinapotea, nyimbo zinapotea. Kama unaleta neno, anakuambia kumbuka last week ile ulifanya usherati. Ha? Be ready, be ready. Na injili unayohubiri iwe injili ya amani. Waliokosana wakisikia injili yenye unahubiri, mtu wa Mungu, wapatane na kuendelea, wapatane na kukubaliana na kuendelea, sio baada ya kuhubiri wanakosana zaidi, wanakongana zaidi. Hivyo Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Hiyo utaipata mstari wa 15. Na tuangalie mstari wa 16. Aha, mstari wa 16 Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema kwa kimombo, above all taking the shield of faith wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. Kwa hivyo silaha ambayo tunaipata namba 4, weapon number 4, weapon number 4 is the shield of faith. Is the shield of faith. Faith is a shield. And we all know the work of a shield in war. The work of a shield is to defeat the arrows from the enemy, is to stop the arrows from the enemy from flying in your life. Hallelujah. Praise the name of the Lord. An askari who goes to war without a shield endangers his life, because arrows will be shot against him, will be shot at him, and he will die, or he will be unable to stand and continue in the war. So my friends, man of God, woman of God, you need the shield of faith. Put on the shield of faith. And the Bible says, above all, the Bible says, Biblia inasema zaidi ya yote. It means the shield of faith plus some other weapons which we are going to look at are paramount. They are higher. They are superior. They are superior. Any Christian that desires to fight stronger battles, and every Christian that will fear stronger battles will not grow. You need to be ready even for higher wars, higher level fights and wrestling. The Bible says we wrestle against Blood, and we wrestle not against blood and flesh. We wrestle against the spiritual wickedness in high places. We wrestle against the rulers of the air. We wrestle against the evil powers and kingdoms. Faith is the assurance. Now, that verse defines faith in two ways. In two ways. Number one, it is the assurance of things hoped for. Praise the name of the Lord. If you enter into a spiritual war, you hope to defeat the enemy. You hope to overcome. And therefore, you need faith to see that possibility of overcoming. You need faith to have hope. Praise the name of the Lord. Now, in war, the enemy deals with hope. The enemy fights a war that is called psychological war. Psychological war. Now, whoever has ever gone into a mganga's house, a house of a witch doctor, you will discover that he has erected very threatening images, threatening maybe skeleton, so that whoever enters into that house is gripped with fear and is able now to be subdued. He's able to surrender and obey. Now, in war, in battle, what is normally attacked by the enemy is hope. And therefore, faith is the assurance of things hoped for. So in other words, faith tends to guard hope in your life. Faith tends to tell you, continue hoping, it shall be well. It tends to tell you, continue trusting in God. You will overcome. You will overcome. You are going to excel. Mungu akusaidie ukiwa na imani, endelea kuwa na tumaini. Hallelujah. Praise the name of the Lord. May you have faith. Faith is a weapon. Faith is a weapon with which we quench the fiery darts of the enemy. Ni imani ni ngao ambayo kwayo tunazima mishale iwakayo moto ya shetani. Imani ni ngao. We are able to stop the darts of the enemy. We are able to stop. May every dart of the enemy against your life be stopped by your faith. Kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo mtu wa Mungu, elewa ya kwamba imani ni ngao. Imani ni ngao. Ngao ambayo you cannot afford to miss if you want to stand in your Christian walk. You need to have faith. Now, Hebrews chapter 11, verse number 1, part B of it has another definition of faith. Faith is the substance of things not seen. Aha. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Okay, faith is like ni kama exhibit. Ni kama exhibit. It is like an exhibit in court. It is like an exhibit. If you say, somebody stole my cow and you have it in court, the court is likely to believe you. It's likely to agree with you. But if you say somebody stole my maize and you don't have the maize, the exhibit, you have a very daunting task to prove that indeed your maize was stolen. Kwa hivyo mtu wa Mungu, elewa ya kwamba imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Wakati unaingia kwa vita, lazima uone vita. Mfano mzuri ni mtu ambaye anaitwa David. Daudi, mfalme wa pili wa Israeli. He met a giant. He fought against a giant.
And the giant was full of discouraging words. And the giant would belittle the God of Israel. Then the giant, the Bible says, he cursed David by his gods. He cursed David. So the giant used discouraging words. And that is what happens in every war. You need faith. Now David had a faith. And some of the things that helped him is the war he had won before. He had fought against the lion and against the bear, and he had won. Praise the name of the Lord. He was holding on to that faith. He was holding on to that previous victory. Praise the name of the Lord. And he told King David, the God who was with me when I fought against the lion and overcame, the God who was with me when I fought against the bear and enabled me to overcome, will enable me to overcome this war against Goliath. Praise the name of the Lord. And so he went into the battle, a man of faith. He was holding on to faith. He was holding on to some evidence that God is powerful, but God can overcome every challenge. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. So faith, my dear friends, faith is a weapon with which we can silence the fiery darts of the enemy. Do not forget what the Lord did unto you yesterday. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Kama uligonjeka tumbo ukapona, na leo unakumbwa na ukosefu wa kazi, you can believe the God, the God who slayed the giant of stomach ailment, to slay the giant of joblessness. You can believe in God. You can believe in God to silence every demeaning word, every threatening word, in the name of Jesus Christ. So my friends, you need to have faith. And another definition of faith is believing that all things are possible. Believing that all things are possible. Believing that your situation that does not look good today will be better tomorrow, will be better after what you have gone through. That is faith. Faith means hoping for the best. Hallelujah. Praise the name of the Lord. And I think Job had faith. In Job chapter 2 verse 9, his wife tells him, he asks him, why is he still holding on to God? According to the wife, Job was supposed to curse God and die. Curse God and die. Because he had lost all his children. He has lost all the wealth he had. He was remaining alone. And even his health had deteriorated. And therefore, Job's wife talked to him and said, are you still holding under your integrity? Curse God and die. Kwani unashikilia, bado unashikilia utimilifu wako? Laani huyu Mungu na ukufe. Praise the name of the Lord. Now Job had some faith. The words he spoke were enough to quench the fiery darts from the wife. And words, negative words from your wife can be so sharp and injurious. They can injure your innermost part of the spirit. Evil words from your husband can be so powerful in the negative. But this man of God had faith, and he spoke to her and told her, should we expect only good and not evil from God? Should we expect good and not evil from God? Kwani Tutatarajia tu mazuri na wala si mabaya kutoka kwa Mungu. Na katika hali hiyo akawa amenyamazisha hayo maneno. Kwa hivyo mtu wa Mungu, you need faith, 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 faith. Man of God, you need faith, faith to overcome challenges, to overcome all the battle that the enemy will raise in your life, will raise against you. You need faith. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Now, let us mention this, the fifth weapon, and God will bless all of us. The Bible says, verse 17, the Bible says, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Take upon you the helmet of salvation. Now, salvation does the work of a helmet, protecting the head, protecting the mind, protecting the thoughts. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hivyo mtu wa Mungu, elewa ya kwamba silaha nambari 5 ni silaha ya kuvaa chapeo ya wokovu. Chapeo ni ile kofia ambayo wale watu ambao hufanya kazi ambayo inahusu kujenga, kazi ambayo inahusu hatari ya kuumia kichwa, huwa wanavaa. Ni ile kofia wanaoendesha pikipiki huwa wanatumia. That helmet is what is being likened unto salvation. And therefore salvation is like a helmet in Christian war, in Christian life. Salvation is like a helmet. Protects the head. It protects the mind. It protects the thoughts of a man. Praise the name of the Lord. It has something to do with right decision making, sobriety, sober-mindedness. Praise the name of the Lord. Na mtu yeyote ambaye hajaokoka, ukichunguza uamuzi wake, mara nyingi utakuta kwamba uamuzi wake huwa si mzuri. Uamuzi wake utaona ni wa mtu ambaye akili yake imepunguka kiasi, kwa sababu kichwa kina kasoro. The head has a problem. The man has no helmet, and therefore every weapon of the enemy has hit the mind, has hit the head, has hit his decision-making faculties until he is not able to make the right decision. Is not able to make the right decision. That's why a man that is not born again, akikosewa anafikiria ni kupiga watu mangumi. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hivyo Mungu akusaidie mtu wa Mungu, wewe ukiwa mtu ambaye umeokoka, na ulinde wokovu. Hizi silaha zote zinahitaji kulindwa. Linda wokovu, linda ndoa, linda imani, linda utayari wa Injili, linda, linda, linda. Hivyo mtu wa Mungu, kazi moja ya Mkristo ni kulinda. Hivyo Mungu akusaidie ulinde wokovu, kichwa chako kitakuwa sawa, mawazo yako yatakuwa sawa, nia yako itakuwa salama. In Daniel chapter number 4, you will read almost the entire chapter, when his kingdom of Babylon continues to expand, he started exalting himself. He started telling the world, telling his subjects that it is him that has built for himself the kingdom that has extended worldwide. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Now, that is a reason why salvation is so important, because your thoughts are Cleansed, they are kept pure. Because if you lack salvation, ukipokea fedha utafikiria sasa ni kuoa mke ya pili. Ukikosa wokovu, na hata kama umeokoka na kubackslide, utaona mtu ambaye ameokoka na kurudi nyuma, maamuzi yake mara nyingi inafanana na mtu mwenye hajaokoka. Haleluya! Akitaka kazi ni kutembea na pesa, kuenda na fedha mbele. Badala ya kuweka Mungu mbele, anaweka fedha mbele, anatumia hongo na mlungula. Kwa hivyo utaona kwamba this man Nebuchadnezzar, wakati alisema maneno hayo, what happened? What happened? Tutachukulia hapo tutakapopatana next time. But in brief, he lost his sanity. Alipoteza utimamu wa akili yake. Alipoteza utimamu wa akili yake. He became mad and his reasoning was taken to very low levels, to a level of animals. And he started eating grass, and he was deposed into the forest. Na alipelekwa mpaka msituni, na Biblia inasema ya kwamba alianza kukula nyasi, alianza kukula nyasi. Lakini siku ile alikumbuka na akikiri ya kwamba hakuna Mungu kama Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi, na ufalme na ukuu wake huko kila mahali. Biblia inasema ya kwamba his sanity was restored unto him. Akili yake ilianza kurejea katika utimamu. Kwa hivyo Mkristo yeyote lazima ulinde wokovu, maana wokovu ni silaha ya kulinda akili yako na kulinda nia yako, ya kulinda mawazo yako. God bless you so much. Amen. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mtakatifu. Oh Lord God Almighty, I pray for your servants. I pray for your children. I pray for your sons. I pray that they will discover this secret. We pray for your strength. We pray that God Almighty, they will have faith in you. They will believe in you. They will hope for a better tomorrow. They will have the evidence. They will have the evidence of things not seen. Lord, we love you. Lord, we praise you. Lord, we give you glory. Every marriage that is on the rocks, every marriage that is on the rocks, we speak life into that marriage. Tunanena uzima katika ndoa hiyo. Tunaomba Bwana ya kwamba unaingilia, ya kwamba unamsaidia, ya kwamba unamwonekania, ya kwamba unaleta suluhu, ya kwamba unafanya mlango mahali panaonekana hapana mlango. Make a way kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, maana wewe ni mwema. Bless them in the city in the name of the Lord. We bless you, Lord, and we honor you. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Ungependa kuokoka, tunaomba useme nasi maombi haya na Bwana atakusaidia. Ama umerudi nyuma katika
Ninaye Yesu, nimehakikisha.
Reverend Paul Kasim Sifuma na kanisa la Emmanuel KAG Sikata sasa tuna furaha kuwaleteeni mahubiri yetu kupitia YouTube channel. Sakura mtandaoni jina Rev Paul Kasim Sifuma upate fursa ya kujua upambanuzi wa mada mbalimbali kuhusu neno la Kristo. Kanisa la Emmanuel KAG tunakukaribisheni katika ibada zetu za kila Jumapili. Tupo viungani pa mji wa Bungoma, eneo la Sikata, katika makutano ya Lusaka Road. Emmanuel KAG Sikata na Reverend Paul Kasim Sifuma, twayaweza yote katika Kristo atutiaye nguvu.